Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahadi ni deni, twalipa. Tuliwaambia tutarudi, tumerudi. Pahali tulipofikia katika darasa yetu iliyopita ni kwamba walikuja tena na wajukuu, lakini tulikuwa twajaribu kueleza kwamba katika mitume hawa watu wazima waliopita, Ibrahim, Ismail, Ishaq mpaka mzee Yaqub ambaye ni mjukuu wa Nabii Ibrahim, yeye aliendelea kama wenziwe, wakaja na Asbat. Hawa ni wajukuu waliofuatia kizazi cha mitume. Sasa hawa katika hawa Nabii Ishaq ndiye babu yake Nabii Allahi Isa. Ni maarufu kwa jina la Jesus, lakini jina lake tunalolipata alilomwita Mwenyezi Mungu ni Nabii Isa. Jina hili alipewa na mamake. Now, Nabii Isa kama nilivyokuwa nawaeleza ni mtoto wa baba mmoja. Sorry, ni mtoto wa mzazi mmoja. Katika wazazi wawili, yeye alibarikiwa kuja na mzazi mmoja na ni mamake. Mama huyu ndiye yule anaitwa Mariam, alimzaa Isa bila ya kuwa na baba, bila ya kuolewa Mariam, bila ya na yasitupeleke mbio mambo haya. Mwenyezi Mungu anayo desturi ya kuonesha uwezo wake. Kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu ameyapanga kuja kwa system fulani. Mtoto haji ila kupitia baba na mamake. Lakini Mungu huyu kwa uwezo wake amemleta mzee Adamu ambaye ni nabii mzima, hakuwa na baba, hakuwa na mama. Angalia ni maumbile ya binadamu yalivyoweza kuwekwa. Amekuja mtu wa kwanza, hana baba, hana mama, hakuabudiwa na mtu, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamleta mtoto wa kike ambaye ndiye atakayeishi na Adam, akapitia, hakuzaa Adam kumzaa Hawa. Eve hakuzaliwa na Adam, hakubeba mimba, hakufura tumbo kwa kuwa nchukua mtoto. Ni mtu aliambiwa aje kutoka katika mwili wa mzee Adam, akaja na sehemu alizokuja ni sehemu za juu ya mwili wa Adam. Sehemu za mbavu hizi zikatolewa mpenyo pahali, akatoka huyu mwanamke. Mwenyezi Mungu katika Qurani hatuna shida, kwa sababu kila step kidogo tukaenda, Mwenyezi Mungu anajitangaza kuwa yeye ni muweza wa kila jambo. Aweza kufanya mambo kwa system akitaka, akitaka aweza kuyafanya mambo kwa kinyume cha system aliyoiweka yeye mwenyewe. Tukakaa ni mzee Adamu aliyekuja bila baba na mama, watu wakaishi. Aliyeko ni mama Hawa aliyekuja kupitia Adam, hana baba, hakuwa na mama. Mwana Hawa akija leo hapa hana mama. Tukakaa dunia, Mungu akafanya mpango wa tatu. Mpango wa tatu ikawa ni kuja mtoto kupitia babake na mamake. Kuna mambo falyanzur linsanu mimma khuliq, Qur'ani yatuweka pazuri. Aangalie mwanadamu ameumbwaje. Khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wataraib. Binadamu anakuja kwa tendakazi za maji yanayotoka kwa babake yakiruka kuingia katika uzao wa mamake. Hapo ndiyo anaumbwa mwanadamu, kuliko wa kwanza kuliko wa pili. Sasa tukaja kuwa mwanadamu ni mtu wa kutoka kwa baba na kutoka kwa mama. Hiyo ni frame Namba 3. Sasa Mwenyezi Mungu atakafunga huu mpango kuonesha kwamba huko mwanzo kulipatikana mtu tu bila baba wala mama, akapatikana mtu mwingine kupitia baba, hakupitia mama. Nikawaleta watu kupitia baba zao na mama zao. Sasa nataka kuonesha kwamba mimi ni muweza wa kila jambo. Akamleta Isa mwana wa Mariam, mwana wa mama peke yake. Miujiza si Isa wala miujiza si Mariam. Hakufanya Isa ambaye ni nabii mkubwa, hakufanya mamake Isa ambaye ni Bibi Mariam. Walifuata mipango iliyopangwa na Mwenyezi Mungu. Mariam alishtuka. Mariam aambiwa na malaika katika mipango iliyokupewa habari kuwa yeye atazaa mtoto bila ya baba. Akauliza, anna yakunu li ghulamun. Qur'ani ina sura yaitwa Surati Maryam, sura ya Mary, si sura ndogo, sura kubwa. Katika sura hiyo yatuambia Maryam akauliza, anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun walam aku baghia, mimi nitapataje mtoto bila ya kwamba nimeolewa nikapata mume wa kunipa mtoto, ne? Mimi, asema Maryam, anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun, mtoto mimi nitapata vipi bila ya kuolewa? Walam akubaghia, mimi si malaya kwamba nitazunguka zunguka nitiwe mimba na yoyote. Mimi ni mwanadamu safi. Mwenyezi Mungu katika mambo akimsifu Maryam asema allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina. Huyu ni mwanamke aliyechunga nafsi yake, aliyechunga ubinadamu wake, aliyechunga heshima yake. Hakuwa mtu wa kurandaranda kama walivyoweza kumtukana Mayahudi. Walimtukana wakamzulia maneno chungu mzima. Umpataje? Kwa nini umekuja na mtoto? Umemtoa wapi? Akaambiwa ni Mwenyezi Mungu, waambie hawa watu, waambie hawa jamaa, mimi nimeweka nadhiri ya kufunga. Inni nadhartu lillah, aya ni lakini Maryam asema kwamba mimi, waambie watu, aliambiwa waambie watu kwamba wewe hutasema. Vipi? Watu wamuuliza, waandishi wa habari, kina nani, mtoto umemtoa wapi? Mtoto umemtoa wapi? Akaambiwa nyamaza, wakija waambie hili neno saumu, kufunga, kuna kufunga mara mbili kwa dini. Kuna kufunga kuwa wewe hutakula kitu, hutakunywa kitu, ile ambayo tumeizoea twafanya. Lakini kumbe kuna kufunga mdomo kuwa wewe hutasema na mtu. Falan ukallima alyawma insiya, leo mimi sina maneno. Kama ile waandishi wa habari huwa wanamuuliza mtu anaruka, no comment, sina la kusema. Hivi ndivyo walivyofanya Mariam. Mariam akanyamaza. Mbona hutujibu? Akalekeza kidole chake kwa mtoto wake, mwambieni huyu awajibu, mwambieni huyu awajibu. Tutakuja na jawabu aliyoitoa Nabii Allahi Isa akiwa mtoto mchanga, pengine wa siku moja au mbili, aliyeweza kuwaeleza watu ambayo aliwaeleza. Kitu ninachokisisitiza hapa, kusema kwa Nabii Isa akiwa mchanga, kuzaa kwa Mariam bila ya mume, kuzaa kutoa Adam mwanamke yule Hawa bila ya mke, yeye mwenyewe Adam kuja bila ya baba wala mama.
Huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndiye awezaye kufanya hivi. Usiyatie katika masuala ilikuwaje, yalikwendaje. Amuuliza Jibril, vipi? Kwa nini mimi? Kwa nini kuchaguliwa mimi kwamba ndiye ninayefaa kuja na mtoto bila ya baba? Aambiwa hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu na ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anapopanga alitakalo huliambia kuwa na likawa. Sasa kwa mwanadamu mwenye akili na mwenye busara hakuna kubabaika, hakuna kutetemeka. Unamsujudia Mwenyezi Mungu kwa sababu anao uweza wa kufanya alitakalo, ametangaza hilo na kadhalika. Kwa hivyo yakiwa ni miujiza haya si ya Isa, hakufanya yeye, hana habari nayo Isa. Ikiwa haya ni miujiza kuzaliwa bila ya mume, hakufanya Mariam. Mariam ni amri tu, aliambiwa idha qadallahu amran, Mwenyezi Mungu akipitisha alitakalo huliambia kuwa likawa. Kwa hivi tukiwa na makini na busara, hatutaki kubabaika, hatutaki kubabaishwa. Miujiza aliyoiweka Mwenyezi Mungu ni mikubwa, na mpaka leo twaogelea katika miujiza, na mpaka leo twaogelea katika amri zake ambazo hatujazitambua. Unaisikia sauti ya kutoka wewe, yamtoka yule, yamtoka mdogo, yamtoka mkubwa. Sauti ni nini? Ni jiwe, ni mchanga, ni upepo, ni maji, nini? Miujiza hii. Mbona tumenyamaza? Tutasikia tu mtu yuwasema, tutasikia tu mtu apiga kelele. Ile sauti tuitaka tuiweke akiba, sauti ya baba yetu tuwe nayo, labda ukaitep, lakini kwenda kuichukua kwamba ilikuwa ni mchanga, ilikuwa ni dhahabu, ilikuwa ni hivi, hakuna. Na tumenyamaza. Tunaye mwanadamu katika maisha ana mambo ya maajabu makubwa makubwa. Mwanadamu yuwaona, mwanadamu yuwatizama, mwanadamu yuwaona. Kuna ambacho yuwaonesha tu bila yeye kukusudia, hata kama umezubaa, kikipita utaona, kwa sababu unayo macho yaliyofanywa yaone. Kuna vitu wapanga wewe kwenda kuvitizama, utavitizama na utaviona. Nini? Kuna nini? Ni miujiza ya Mwenyezi Mungu. Nani ambaye atazaliwa hana macho, itoke factory impe macho, itoke hivi ufundi umpe macho? Ni miujiza. Mwanadamu mwenyewe wewe ni miujiza mikubwa. Wataalamu watuambia, lau mwanadamu engejua yanayopita katika tumbo lake, kutia kitu mdomoni kikatoka mitaa mengine kwa sura nyingine, kwa namna nyingine. Hii mitambo ambayo imo ndani ya tumbo lako, ungeiona kwa macho, ungeanguka, ungezimia, ungebabaika sana. Mimi nina chombo cha fanya hivi, mimi nina chombo cha fanya hivi, mimi nina chombo ndani ya tumbo. Watembea, walala, wenda utakako, wafanya kazi zako, kumbe kuna mitambo ndani ya saga chakula, na utakitoa after hours. Si kwamba ni maneno yataangaliwa, yatakuwa sinema. Utatoa chakula ulichokila, kitakwacho kitabakia ndani, ambacho hakitakiwi, huna namna ya kukiweka, kitatoka, kitatoka. Ni maajabu makubwa. Wewe tengeza jambo hilo, uangalie hatua zitakazokupata mpaka kuweza. Kwa hivi miujiza ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Imekuja miujiza Mwenyezi Mungu kufanya alitakalo na kukuonesha kwamba aweza kufanya, mmoja ukiwa ni wewe. Sasa si tuambiwa hakika iliyoko, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kutokana na mchanga. Mchanga huko duniani umejaa, tuukanyaga kila siku, ukitaka usitake, huna namna ya kuhepa kukanyaga mchanga.
Hachukua wewe uumbe wanadamu, hakuna uwezi. Tuambiwa mwanadamu ameumbwa pia kupitia tone sperms inayotoka mimbaini sulbi wa taraib, inayotoka katika mgongo wa baba na kifua cha mama. Hapo ndipo anapotoka binadamu mpaka akae ana makao yake tumboni. Alikuwa akinwa, alikuwa akila, alikuwa akizunguka, mpaka ufika wakati mama akakwambia, huyu leo ana fujo, huyu leo ana fujo. Nani? Yeye amsikia kwa hisia mtoto aliyeko ndani ya tumbo. Kaa wewe ufanye kazi hiyo, ni miujiza. Ukiangalia katika miujiza iliyoko, kilo za mtoto kuzaliwa. Mtoto hazaliwi akiwa kipande cha peremende, hazaliwi akiwa kipande cha nyama, hazaliwi akiwa, anazaliwa baada ya kukamilika kuwa mtu kamili. Mikono yake, miguu yake, kichwa chake, masikio yake, macho yake na mwili wake kamili. Mwanadamu hatoki katika tumbo la mamake kukawa kuna mwili anaobakisha, utakuja kesho au utakuja atakapokuwa wiki mbili, au utakuja mwili huo utamfuata kuja kuungana na mwili mwingine atakapokuwa miaka miwili. Akija yuwatoka na mwili wote. Wallahi billahi tallahi, uone nguvu za Mwenyezi Mungu. Apita wapi binadamu huyo? Amepangwa kupita wapi? Lau ingekuwa mamake sasa ana jiwe la pili anlimeza kutaka kufanya maybe experiment ya kwamba ngoja nijaribu na jiwe naweza kulizaa liwe liko jiwe la mtoto. Mtoto anazaliwa kuanzia kilo 2, kilo 3, wanakuja watoto mpaka kupita hizo, na anazaliwa mzima na mamake anakaa na kunywa uji, mambo yamekwisha, mtoto amezaliwa. Lakini lao ingekuwa jiwe lilolipanga yeye aangalie kwamba ataka kulitoa, mdomo ni mkubwa kuliko sehemu anazotoka binadamu mara nyingine, aweza. Kwa hivyo inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Usibabaishwe na miujiza, usibabaishwe na Mwenyezi Mungu atuonyesha miujiza kila siku. Si twajua kwamba kitu huwekwa kwa kitu kilichoko chini, kilichotulia katika ardhi au katika meza yetu au katika whatever chetu, kiwekwe kitu kwa ndani. Ndio ndoo yetu ya maji yatubebea maji hivyo, mtungi wetu wa maji watubebea hivyo, ardhi yetu kikiwa kisima, ukiwa mto, ikiwa bahari, yatubebea maji hivyo. Hizi billions of gallons ambao zaweza kunyesha kutoka mawinguni zimekaa vipi? Maji hukaaje juu ya kitwa bila ya vyombo ambavyo tuvijua? Ni miujiza yaja kila asubuhi na jioni. Ukiambiwa maji yaliyomwagika leo, watabiri wa hali ya hewa wana bishara ya kuyajua yaja lini, wanaweza kutueleza, kaeni chonjo, maji yaja. Maji mpaka kuwa maalnino, kuangamiza miji, majumba kuvunjika, yamekuja kutoka hapa. Na sisi tukiinua macho huweza kumfunga mvua, yani maji yaja, maji yaja. Lakini maji haya yanshikwa na nini? Hatuoni mapipa juu, hatuoni ndoo juu, hatuoni kisima juu. Na Mwenyezi Mungu ameyaweka katika anga tu, yakipangwa yatashuka yote. Tusibabaishwe na miujiza Mwenyezi Mungu ameipanga Inaletwa kwetu tuweze kutambua Mungu ana nguvu zake, ana uwezo wake. Hakusema tu ataka kuabudiwa, yuabudiwa akiwa amestahiki kuabudiwa. Yeye ndiye anayemiliki kila kitu na yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Ndugu zangu, wapenzi wangu, watazamaji, wakati haunitoshi, nipeni time nyingine.
It is estimated that 11.2 billion.